Hesabu ya Amplifier kwenye radio yako right now ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani tena na tena. Na sasa hivi ni mida ya page number 4, lakini kabla upewe page number 4 kwenye Amplifier Clouds FM kutokea 88.5 Dar es Salaam. Ni Amplifier Clouds FM kutokea 88.5 Dar es Salaam. Alright, Clouds FM the People Station. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Kwenye page number 4 ya Amplifier leo ni kutoka BOT, Benki Kuu ya Tanzania, ambayo imetoa onyo kuhusiana na tabia mpya inayohusishwa na matumizi mabaya ya fedha yanayosababisha noti kuchakaa na kuongeza gharama kwa serikali kuchapisha noti mpya mara kwa mara.
Okay.
Hii ni kwa wale ambao wanakunja fedha na kuzifanya kama ua la zawadi.
Oh my God.
Bebi wangu Frida, nakupa mazawadi, nimejaza noti noti pale na vitu vingine kama hizo.
Hii ambayo naiona sana siku hizi kwenye graduation yani.
Ah?
Yani tena hichi kipindi cha hapa hii graduation zimemalizika, si ndo miezi miezi ya graduation. Watu wanapelekewa na maboyfriend zao, hela ziko nyingi zimekunjwa pale.
Noma.
It's exciting.
Exciting. Unapenda mpunga.
Hello.
BOT imesema tabia hiyo ni ya kuzoeleka au imezoeleka kwa kukunja noti za fedha na kutengeneza ua na wakati mwingine kuzipamba noti katika keki na kadhalika, inatakiwa kukoma.
Okay.
Akizungumza na Amplifier, Salala Nchunga, meneja ya mipango na shughuli za uendeshaji noti na sarafu Benki Kuu ya Tanzania, ameweka wazi kwamba Tanzania hulipa fedha nyingi kwa njia ya dolari ili kuchapishwa noti mpya kila baada ya muda fulani, na tabia hii ya kuchezea noti katika sherehe na kuzikunja kama ua la zawadi hufupisha sana uhai wa noti husika.
Labda niseme tu, unajua fedha zimetengenezwa kwa ajili ya malipo. Na kwa namna nyingine yoyote ambayo itaharibu fedha ile ni kosa, na sio tu kosa, ni kwamba kwa kuitengenezea maua au kuitumia visivyo inapunguza maisha yake. Sasa fedha zina lifetime kama ilivyo tu uhai wa mtu. Muda wake ukipungua, ina maana itaondoka kwenye mzunguko au itabidi iondolewe kwenye mzunguko, na kwa kufanya hivyo tayari itakuwa imetrigger fedha nyingine iingizwe kwenye mzunguko. Sasa ile inayoingizwa kwenye mzunguko haipatikani tu hivyo hivyo, lazima itengenezwe budget, watu wa ina maana kodi za nchi zitatumika, kwa sababu kama unavyojua fedha zitengenezwe nchini, zinatoka nchi za nje. Kwa hiyo ni foreign, hizo forex itatumika na kadhalika, na sio nia yetu kufanya hivyo.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye countdown number, kwenye page number 4. Yeah.
Okay. Tumejifunza hapo. Inabidi tu balance.
Kwamba
Ziweke tu hela vile zinavyotakiwa kuweka uniletee. Sio tena kama maua.
waseke kama maua. Aike kwenye bahasha nini popote pale.
Fresh, yani let us heshimu hela.
All right.
No.